Hii ni Wasafi Media, jina langu Rebecca Kinyunyu, ambapo hii leo tumetembelea hifadhi ya taifa ya Katavi, ambapo kwa takwimu inaonyesha hii ndiyo hifadhi inayoongoza kwa wanyama aina ya kiboko kuwa wengi, ambapo takriban takwimu zinaonyesha wapo viboko zaidi ya milioni 2. Mwongoza watalii ambaye anafahamika kwa jina la Godlisten Isaya ametoa takwimu hizo alipokuwa akiwaongoza waandishi wa habari kutembelea hifadhi hiyo, walioongozana na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mpanda Mjini, Mheshimiwa Sebastian Kapufi.
Hifadhi ya Taifa Katavi ina idadi kubwa sana ya viboko kuliko hifadhi yoyote ile Afrika. Kwa maximum, kwa takwimu tulizonazo, viboko tulionao Katavi ni milioni 2.27. Mbali na kuwa na viboko, tuna makundi makubwa makubwa ya wanyama wengine kama vile tembo, nyati na swala adimu kabisa kama korongo, kongoni na swala pala. Tunawaomba wananchi au watalii waje kutembelea kwa sababu hizi ni fursa. Ni fursa za ajira pia.
Baadhi ya waandishi wa habari waliotembelea hifadhi hii wameitaka jamii kuachana na imani za zamani kwamba mtalii ni mtu anayetoka nje ya nchi.
Ukiangalia tangu tumeanza kutembea katika ile eneo, tumeona wanyama wa aina nyingi nyingi sana, na ukiangalia ni kivutio vikubwa sana katika Afrika Mashariki na dunia nzima. Katika hifadhi ya taifa ya Katavi ni hifadhi ya tano kwa ukubwa ukilinganisha na hifadhi zingine, na ukiangalia, toe wito kwa wanakatavi kwamba tunatakiwa tutembelee katika hifadhi ya taifa ya Katavi.
Kwanza kabisa niweze kutoa hamasa kwa wakazi wa mkoa wa Katavi na wakazi wa mikoa mingine. Hifadhi ya Taifa ya Katavi National Park KANAPA bado ni hifadhi ambayo imesahaulika sana, na hii ni kutokana pia na hata pia wahifadhi kutokuipa kipaumbele kuweza kuitangaza. Bado ni hifadhi ambayo haijulikani, lakini ina wanyama wakubwa ambao ni wakubwa kuliko hifadhi ya aina yoyote hapa nchini Tanzania. Pengine nitoe hamasa kwa wananchi waweze kujitokeza kuja kutembelea katika hifadhi hii. Kuna wanyama wa kila aina, wanyama wa aina tofauti na wakubwa kuliko wanyama wa sehemu nyingine yoyote. Lakini pia wataona viboko, mamba ambao hata sehemu nyingine inakuwa ni nadra sana kuwapata, lakini
Naye mbunge wa jimbo la Mpanda Mjini Mheshimiwa Sebastian Kapufi ameeleza nini lengo lake la kuwaleta waandishi wa habari kutembelea kivutio hichi.
Na nimeamua kwa maksudi mazima, na sio tu waandishi wa habari ambao safari nimekuja nao, pia niliweza kuwaleta watendaji wa kata, watendaji wa mitaa. Kwa misingi gani? Nao wale wana watu, kwa maana bado utalii wa ndani unaweza ukasaidia kuifanya nchi yetu ikapata mapato.